Huhali gani mwanamichezo na mpenda burudani, baada ya fununu nyingi sasa ni rasmi, dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta lililopo jijini Arusha ndilo litakalotumika katika mchezo wa raundi ya 13, mchezo kati ya mabingwa wa kihistoria mara 27 wa Ligi Kuu Tanzania Bara na vinara wa ligi katika msimu huu Dar es Salaam Young Africans wakiwa na alama zao 32 dhidi ya jeshi la polisi nchini Polisi Tanzania wakiwa wako katika nafasi ya 4 na alama zao 18. Uwanja wa Sheikh Amri Abeid kama unavyoona uko katika mandhari mazuri na ukiwa unafanywa maandalizi ambapo katika mchezo huo wa kesho utawakutanisha Yanga na Polisi Tanzania ambapo majira ya saa 10 kitaumana hapa. Kabla ya hayo yote, hawa hapa ni makocha wa timu zote mbili akiongozwa na kocha wa Yanga Nasreddine Nabi, wanaelezea maandalizi ya mchezo husika ambao utafanyika katika siku ya kesho.
Donc, merci à monsieur le coordinateur.
Amesema kwanza amefurahi kufika hapa Arusha na ni sehemu mzuri, na anapongeza mashabiki wote wa Yanga kuanzia siku ya kwanza tumefika mpaka leo.
Je suis très heureux de me retrouver ici à Arusha, terre Tanzanie, très très belle région. Je remercie les fans de Yanga Arusha et je saluer notre délégation et l'encouragement pour ce séjour ici à Arusha.
Lakini kutokana na mechi ya kesho, anajua Polisi ni timu nzuri, timu ambayo inasumbua timu kuanzia mwanzo wa ligi, timu ambayo wamepata mapointi, wana nafasi nzuri kwenye ligi, lakini maandalizi yetu ni kupata pointi 3 kesho, na ana imani na wachezaji yake wote na performance ya wachezaji yake ikikuwa 100%, matokeo itakuwa positive.
Je pense que les préparatifs de ce match-là étaient des préparatifs bien étudiés, des préparatifs bien sérieux. À cette raison, on connaît d'avance les difficultés de rencontrer police tanzanien, qui est une bonne équipe, une équipe qui pose.
Sawa. Makambo, muulize mwalimu kwamba mara ya mwisho walipocheza na Polisi Tanzania katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid walitoka sare ya bao 1-1, na naweza nikasema ni miongoni mwa michezo ambayo ilipoteza direction ya Yanga kutoa ubingwa kwa msimu uliopita. Lakini pia mmefanya mazoezi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid karibia wiki moja hivi sasa, na mmeshacheza na mechi ya kirafiki pale. Yeye mwalimu kwenye kikosi chake ina faida gani ya kucheza katika uwanja ambao ambaye mshautumia kwenye mazoezi na mshacheza hata mechi moja ya kirafiki?
Amesema kwamba ana respect sana timu ya Police pamoja
De respect, mais
na technical bench mzima. Ndio sababu ya kutoka Tanga hatujarudi Dar es Salaam, tumekuja moja kwa moja hapa, ni sababu ya tupo serious kwenye hii mechi.
parler respect. Les respect de parler parole.
Tunajua ni pointi muhimu kupata hii matokeo mazuri kwenye mechi ya Police. Kutokana na mechi ya kirafiki tumecheza, hii mechi ilikuwa kumpa kama niseme fitness kwa wachezaji ambayo wamefanya muda bila kucheza na wao ambao hawajacheza mechi ya Coastal.
Et de faire
Imekuwa mechi ambayo kumpa fitness, kuweka wachezaji wote wakuwe na fitness game, na ikitokea hata Polisi hawajatumika mazoezi mara nyingi hapa, lakini sio wapo ugenini, wapo hapo ndio nyumba ya Polisi.
mais police et police ces dernières
Anajua itakuwa mechi ngumu hata kama hawajafanya mazoezi muda nyingi.
Lakini nyuma yenu kuna nasema mshindani wenu ambaye ni Simba. Anaposhinda au anapopoteza analeta pressure gani? Ikiwa leo anacheza akishinda au akishindwa kesho kwenye timu kama Yanga, matokeo hayo yanaweza akaleta pressure ya matokeo ya namna gani au kufanya timu icheze kwa namna gani?
Asante sana. Personnellement, je souhaite vraiment dans
Anasema yeye kama kocha ya Yanga kwanza
je souhaite parler que sur je ne rien Et sur les joueurs,
anawatakia kila heri nani mpinzani wetu Simba kwenye mechi ya leo, lakini hawezi kuzungumza mambo ya Simba.
tout simplement parce que je ne vais pas être dans le côté passionnel de journalisme ou bien, je suis un entraîneur, pas
Yeye yupo focus kwenye timu yake, yupo focus kwenye matokeo ambayo anataka kwenye timu yake. Ikitokea sisi tu tuna perform kila mechi, hatuwezi kuangalia result ya positive au negative.
les adversaires et ne pas parler des adversaires Nous autres, je pense que si nous, on est dans
Tunaendelea kufanya mazoezi yetu, tumefanya mazoezi yetu mazuri na tunatarajia kufanya mazoezi yetu ya mwisho katika kiwanja chetu cha mechi hapo kesho. Kwa hiyo tunasema timu yetu kwa ujumla wake ipo kamili, iko sawa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kesho dhidi ya Yanga katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa Arusha. Ni kweli tuko nyumbani lakini tuko away kwa maana ya Arusha. Sisi kwetu ni Moshi. Kutokana na shughuli za kiserikali tumeondoka Moshi, tumekuja Arusha na timu iko Arusha kujiandaa na mchezo wa kesho. Tunaamini tutafanya mazoezi katika uwanja wetu wa mechi jioni ya leo.
Tutaifeel pitch ipo vipi na tuone nini kesho tukianze. Mimi naamini mpira wa Kitanzania tunacheza katika kiwanja chochote, ni namna tu ambavyo timu imejiandaa kwa ajili ya mchezo husika. Lakini kuhusu habari ya kiwanja, tushacheza kiwanja cha Arusha sio mara moja, sio mara mbili, na Arusha na Moshi pia sio mbali. Kwa hiyo naamini namna ambavyo tumejiandaa ndivyo kitakachotupa matokeo katika mchezo wetu wa kesho.
Hao ni makocha wa timu zote mbili, Polisi Tanzania George Mketo kocha msaidizi, lakini pia alikadhalika na Nasreddin Mohamed Nabi kocha wa Dar es Salaam Young Africans. Wamenena vyema juu ya ufundi ambao utakuonyeshwa kesho katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta. Mbwembwe, Kejeli na Tambo ni wasemaji wa timu zote mbili wakiongozwa na Hassan Bumbuli ambaye ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africans, wanaeleza juu ya mchezo huu.
Kuna watu kule walikuwa wanatembea nyota ya mwaka jana, sasa hivi wanalumbana tu, kwa maana sijui nani alifanya hivi, mara beki hukuruka, sijui mara mshambuliaji beki hakuclear, sijui Saido akapiga. Yaani wanalumbana wao kwa wao kule. Sasa na nyinyi msiingie kwenye mtego huo. Sisi tumekuja kwa kazi moja tu huku kanda ya kaskazini. Tumekuja kwa kazi ya kutafuta point 6, 3 tayari zipo kibindoni na hizi 3 tayari tushazifanyia maandalizi. Tunachowaambia bana, mlishona zile sare nzuri kabisa. Kesho mnakuja kumtoa mwali kwa uji usiokuwa na sukari.
Kama nilivyokuambia, Yanga sasa na uji wa sembe hatupi tabu. Alafu na zile draw draw nyingi mnatupa tupa ofu kwa zile sare sare zilizokuwa zimetoka, tulikuwa tumezishona zile kwa ajili ya Young Africans. Na ukiangalia ni kwamba maji ya bahari yametoka. Sasa akirudi anarudi na mawimbi makali sana. Hujui kama akija na mawimbi yale yatakuwa yako na nyangumi au papa. Sasa papa akija anapindua meli. Sasa na hao ndio wanaongoza ligi, tunaenda kuwapindua kesho bidu, matokeo yake ndio kuyaona ndani ya dakika 90.
Ni kweli Yanga ni uji wa sembe ambao hauna virutubisho. Dakika 90 hapo kesho katika mchezo huu zitaamua. Lakini pia kumbukumbu nzuri katika uwanja huu katika mechi hizi za Yanga na Polisi Tanzania katika msimu uliopita, aliyekuwa kocha wa Yanga ambaye sasa ni kocha msaidizi Cedric Kaze aliondoshwa hapa, au ilikuwa sababu ya yeye kuondoshwa juu ya mechi hiyo baada ya Yanga kutoka sare na Polisi Tanzania katika msimu uliopita. Je, kesho nini kitaamua? Tutarajie dakika 90. Usiondoke kupitia Daily News Digital, utapata taarifa zote. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiti wa Daily News Digital, lakini kwa habari mbalimbali za michezo na burudani tutapata kwa jina la SpotiLeo. Asante, endelea kuwa nasi.